Now the penultimate hour of our program. Tafadhali tuje mbele. As I appreciate all of you who are here, we have Sheikh Ahmad Bajabir. I fondly call him Shabi. Alhamdulillah. Mungu akuzidishie. We have our Imam Sheikh Mubarak Ibn Ahmad Awais, the Imam of Masjid Al-Huda. We have my boss is also here today. That is why I'm speaking good English. I will not speak in Kiswahili today, only English, so that at least the end of the month he will feel pity for me and add some coins. Dr. Muhammad Ahmad Bahaidar, who is the CEO of IQRAFM, is there. Dr. wasalimie tu. Mkono tu. Wa alaikum salam is the manager IQRAFM. Then we have with us, of course, you've seen Sister Sumaya. I don't need to introduce her yet again. We have our presenters who are here today. Alhamdulillah. We have our brother Muhammad Mustafa from Helping Hands. I hope he's here. Muhammad Mustafa. Inshallah, come in front, Muhammad. Our brother Omar Sako, who was our moderator today. Omar Sako, shukran. Sijui yuko wapi Omar Sako. Mzee wetu Sheikh Abdul Hakim Ba Yusuf awasalimie tu. Assalamu alaikum. Yeye ni kutoka Gulf Aluminium. Then tuko na mzee wetu pia hapa Sheikh Alian. Huyo ndo unaona kila kitu inafanyika hapa iko juu ya kichwa chake bana. Sasa akiniambia Nur, tafadhali kwa ile gate usiingie, siingii. Lakini mimi naweza ingia kupitia nyuma ya fence nikafika. Oh, I said I'm not speaking Swahili, sorry. Sheikh Alian, just greet them wapate baraka zako. Assalamu warahmatullah. We have Ustadh Eid Yusuf is here, Imam Masjid Munawwar Mihalo. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sijui nimesahau nani, lakini tutaendelea. Now, I'm going to hand over the microphone. Nafikiri mi job yangu imeisha, maana nikiendelea from hapa itabidi mshahara pia iongezeke na pengine budget ilikuwa haitoshi. But before I do that, I'll call upon Ustadh Ali to come and give us recitation of the Holy Quran. And then after him, immediately we'll have our brother Khamis Abdullah, aka Darwish, aka Bwana Harus, who will come also and give us a summary of the 3 days, briefly, inshallah. Then we'll have our brother Muhammad, who will come and give us a vote of thanks before I hand over the microphone to Dr. Inshallah. Kasma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Shukran, Ustadh Ali. And I really, really, really want to appreciate, nimeshikwa hapa mashati nikaambiwa nafanya makosa. I really want to appreciate Al Huda TV for beaming this program live. My mother has just called me ananiambia, ai, kumbe unakuanga mfupi hivyo. I've just seen you on TV. You are being seen on TV, mashallah. So kama hujaonekana kwa TV leo ni siku yako. IQRAFM is also live. Hawatuoni tu lakini wanatuona, wako na kamera pale. Muhammad yuko pale, Bilal yuko hapa. Kasim yuko hapa, mashallah. Mungu azidishie. IQRAFM, Al Huda TV, Helping Hands. Barakallahu fikum. Khamis, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mashaallah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kwamba ametujumuisha katika semina kama hii kuanzia mwanzo mpaka leo tunaelekea katika kilele cha kumaliza. Tunaamini ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashallah, nimemsikia Sheikh Nur amezungumza maneno mingi, kila akizungumza anataja juu bwana harusi, kila akizungumza anataja juu bwana harusi. Mwelewe alikuwa anazungumza kuhusia masala gani? Kama hukuelewa haikuhusu. Alhamdulillah. Kitu ambacho kwamba kikubwa zaidi ningependa kukizungumzia siku kama ya leo, nimeakilishwa hapa kama Gen Z kuzungumzia kwa niaba ya vijana wenzangu. Tayib, nadhani kuanzia mwanzo wa semina kama hii kuna mengi ambayo kwamba yamezungumzwa. Kuanzia tulikuwa tukifuatilia na kuangalia kuanzia masala ya fiqh kutoka kwa fadhila daktari mpaka mwisho tukaja tukasikia leo kwa madam hapa Sumaiya na mengi ambayo kwamba yalikuwa yakizungumzwa na maprofesa wengi. Usishtuke kwa suti, hakuna profesa wote, ni look tu ya leo. So inshallah taala, kwa mengi ambayo kwamba yamezungumzwa, nani hajafaidika? Kuna mtu amefaidika? Nani amefaidika? Kama umefaidika kuanzia mwanzo, please raise your hand. Umefaidika kuanzia darasa la fiqh, kuanzia la shekhe, sio? Alhamdulillah, tuseme alhamdulillah, tumefaidika kwa jambo kama hilo. La pili, leo tumesikia masala ya bank. Kama kuna mtu ana tupesa kidogo anaweza akasave save, si ndio? Nani hana? Na mara nyingi nyote mko nazo, sio? Basi baada ya hapo mtaniona na mimi nipatie ni save insha Allah taala. Tumefaidika kwa mengi, na zaidi ni kwamba kuzungumza na kumwambia fadhilatu daktari kwamba kwa kazi kubwa kama hiyo kwamba inafanyika hapa, alhamdulillah, kila kitu kinakwenda vizuri, na sisi vijana tunahakikisha tutasimama imara insha Allah taala, tusitoke katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutukusanya vijana wa namna hii insha Allah taala. Kwa mara nyingine, nikimalizia mazungumzo yangu, sasa mmeniona leo sikuja kwa ajili ya pilau insha Allah taala. Kitu muhimu tu ambacho kwamba ningekuwa nimependa, nadhani hizi wiki mbili zilizopita ama mwezi mmoja uliopita, tulikuwa katika street tukizungumza, sawa, tia gasi zikitupiga na mambo mingi sana tulikuwa by the way, mimi pia nilikuwa na nilikula moshi tear gas. By the way, wale watu walikuwa wanasimama pale muda mrefu ni wanaume. God bless them inshallah taala, Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini tear gas si kitu cha kawaida, usijaribu kwenda kwenda. Mimi nimechoka na nimesema sitaenda tena kwa sababu hiyo kitu inaumiza mpaka mapafu. Swali langu ni moja. Sisi kama vijana kwa kwamba tunataka tupiganie hii mambo yote nini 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 nini, ningeliomba kitu kimoja sisi kama vijana, na ndio ujumbe wetu wa leo tuje nayo, iwe maisha ya kipande itakopanda, iwe financial bill itakuwa ni matrilioni kwa matrilioni, lakini sisi tuamini ya kwamba kama vijana wa Kiislamu na ujumbe wetu wa leo kwamba mwenye kuturuzuku ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, ipande itakopanda bill, iwe kiasi gani, lakini tuwe na imani ya kwamba wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye atatunusuru insha Allah Taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuweka katika njia iliyo sawa. Wewe hapo kwamba na mimi hapo kwamba tunakuona kule nje kupigania jambo kama hili, je, uko na njia gani ama uko na nguvu gani unaweza ukasimama mbele za watu ukasema mimi nimefanya hili kwa Mwenyezi Mungu na tawakal kwa Mwenyezi Mungu, hata nikienda kwenye street kwenda kupigana na kuenda kufanya maandamano, tayari nishamfanyia Mwenyezi Mungu yale yangu ambayo kwamba nastahili kufanya. Huku ninapokwenda ni kwenda kutafuta taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tujitengeneze sisi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturahisishia haya mengine insha Allah Taala. Kuzungumzwa ni mengi, Lakini kwa ajili ya wakati niombe msamaha wazee ambao kwamba wako hapa mbele yetu. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'adallahu awqatakum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo anakwenda jukwaani. Before he speaks, nimeelezewa kuna wazee hapa kutoka Namanga, wametoka all the way from Namanga, na inshallah pia it's good to appreciate them for being with us today, led by Mzee Emoi Ali Hassan kutoka Namanga Jamia Mosque. Barakallahu fikum, na kwa baraka ya kikao kama hichi na nyinyi pia mtapata inshallah.
Alhamdulillah.